Ya lile tangazo, baada ya kuwa nimepiga pale, yule sasa rais wa zamani yule na wenzake wale wakatoa tangazo, wakampa mtu jukumu kwamba huyu jamaa mmalizeni kwanza, yuko wapi? Sasa aliyekabidhiwa jukumu la kunimaliza akamtumia message bosi wake, akasema kwamba jukumu hilo tutalitekeleza na kufika mpaka jioni atakuwa tayari. Afande, usiwe na wasiwasi, nipe mimi jukumu hilo. Akatuma message. Alipotuma hiyo message akakosea, akatuma kwangu. Naomba ujaribu kuwaza. Akakosea. Mimi niko Arusha, niko Moshi, niko Morogoro, nikaona message imeingia ti, ameeleza kwamba yuko Morogoro tayari, sasa hivi wako njiani kwenda. Message ikaingia kwangu pap. Ilipoingia tu nikazima simu, kaeka simu. Kaambia Pastor Bihagaze kulikuwa na mkutano wa maaskofu Arusha. Nikamwambia siwezi kuahirisha mkutano wa maaskofu kwa sababu natafutwa. Nikasema tunyoshe kwenda Arusha. Nikazima simu zote Arusha. Wakajaa Morogoro, wanasaka kila kona. Wakasikia yuko Arusha. Ndio wakaja kuzunguka Arusha sasa. Kwa hiyo lakini yule bwana aliyetuma message alikuwa anajua mimi nitamlipua baadaye. Alipotuma tu message, ni mkubwa sana, alipoona delivered kwangu, na mimi nikaipiga picha haraka haraka. Baadaye akaifuta. Akaomba likizo. Akaomba likizo yule bwana. Anajua tu kwamba hapa nitakwenda nikasema mimi sitamjibu. Mpaka leo yupo. Nikasema sitamjibu kwa sababu alikuwa ametumwa. Mtume sio wa muhimu, aliyemtuma ndio wa maana sana. Mwambie mwenzako usiue mtume. Muue aliyemtuma. Ukimuua mtume unamuonea, kwa sababu mtume ametumwa. Huyo alikuwa apostle. Alikuwa mtume wa kifo, ametumwa, akakosea. Kwa hiyo mimi nikawa tayari niko Arusha. Tuko sasa na Pastor Bihagaza na Pastor tukasema okay, tukamwomba Mungu. Dakika chache tu, sisi tuna akili ya mbinguni, wewe amini hayo. Hebu sema nina akili ya mbinguni. Tuna magari mawili. Tukaambiwa na watu, of course walikuwepo wengine wa Samaria wema. Katoka Arusha. Tuna magari mawili. Tukaambiwa na watu, of course walikuwepo wengine wa Samaria wema ndani humo humo ya kina Kikwete wanaosema bwana hapo mahala fulani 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 fulani. Inatokeaga. Kuna mageti sasa mtu mmoja ambaye namjua alikuwa mshirika wetu hapa, akaniambia, akachukua namba ya mtu mwingine akaniambia, baba ndio umekwisha, ambaye namjua, of course ni mtu loyal, akasema ndio umekwisha, kwa sababu aliyekabidhiwa jukumu hiyo ni mtu namjua, ni mtu katili, yani ndio umekwisha baba. Nikamwambia mwanangu, ni dakika 50 uwanjani, kabla dakika 90 hazijatimia matokeo bado hayatabiriki. Nipo. Nikamwambia mwanangu nipo, asante, usinipigie tena. Asante kwa taarifa hiyo, lakini nipo. Akasema sasa sitakupigia tena kwa sababu mimi mwenyewe niko kwenye hatari. Nikamwambia asante, nipo. Dakika ndio 60 uwanjani hapo. Na mimi nimevaa jezi zote na madaruga yote na niko tayari. Niko tayari. Mwambie wenzako niko tayari, niko tayari, niko tayari. Hebu sema niko tayari kuyatimiza makusudi ya Mungu kwa gharama yote. Niko tayari, niko tayari, niko tayari. Ukisema tu uko tayari, Mungu anakuvisha uwezo. Mungu anakuvisha nini? Uwezo. Basi tukamwomba Mungu kidogo pembeni barabarani. Baadaye tukamwambia Mwangasa, Mwangasa, wewe tangulia kule na gari yako binafsi, ukaangalie mageti hayo yapo. Ukisimamishwa tu kwenye mageti hayo, wewe piga simu uweke loudspeaker, alafu fungue dirisha uweke pale simu, yani tunasikia mnayoongea na wanaokuhoji. Piga simu iweke mahali. Kweli Mwangasa kaenda akafika kule, kapiga simu, tunasikia wanavyoongea. Wewe ni Gwajima? Si tuko nyuma kidogo kama kilomita 1.
Geti la pili akasema jamaa wapo. Geti la tatu wapo, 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 wapo. Mji umezungukwa. Mimi nikaomba tena, nikamwambia Pastor Bihagaza, je, mtu akipita na pikipiki na bajaji, je, na mwenyewe anamuhisi kwamba Gwajima yumo ndani? Nikamuuliza hivyo. Akasema ni wazo zuri. Nikamwambia cha kwanza tufanye experiment. We chukua bodaboda hapa. Usiku saa 2, vaa helmet sababu bodaboda zipo. Pita pale. Utaona je, na mtu akiwa na bodaboda wanahisia anaweza kuwa Gwajima yule, kwamba yule ana helicopter leo amepanda bodaboda, watahisi ni yeye. We nenda. Huyu Bihagaza naye muona huyu akachukua bodaboda hapa, vaa helmet.